الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Hapa tumefika Jimba katika maeneo ya Rabai kwa min ajili ya kuja kutekeleza na kufikisha amana ya udhiya ya wale wenzetu ambao walifadhili The Light of Peace kuweza kufika maeneo kama haya. Udhiya ni wanyama ambao wachinjwa kwa min ajili ya kufuata sunna aliokuwa nao Nabii Ibrahim. Na leo tumefika hapa kwa ajili kuja kugawanya nyama kama hii katika maeneo kama haya. Hakika ndugu Muislam, hapa tulipofika ni ndani sana. Ukisikia Jimba utaona hii video, utaona ni mahali karibu, lakini si mahali karibu, ni ndani sana, ambapo kwamba ni sehemu wenzetu wanahitaji sana tuwashike mkono na tuweze kusaidiana na wao kihali na mali. Angalia msikiti, hakuna msikiti ambao umejengwa maeneo kama haya. Kwa hivyo ndugu Muislamu, hapa ni mahali ambapo panahitaji ujenzi wa msikiti. Huu msikiti uimarishwe, msikiti uweze kuwa ni msikiti sawa, wawe na maji, hawana maji, wawe na taa, hata kama ni sola, wawe na sola katika msikiti. Kwa hiyo tunaona mahitaji mingi hapa yanahitajika. Kubwa zaidi tunawashukuru wale waliotuwezesha sisi kuweza kufika katika mtaa kama huu, kuweza kuleta amana ya udhiya. Tuwashukuru wenzetu waliotusaidia kwa magari, waliotusaidia kwa kutoa wanyama wao, waliotusaidia kwa kila namna ya msaada. Tunatoa shukrani kwao. Shukrani.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Kwa majina naitwa Idris, mimi ni ustadhi na shirikiana na baadhi ya maustadhi wenzangu katika sehemu hii yetu ya Jimba, na sisi tunashukuru sana The Light of Peace kwa ajili ya kuja kushikana na sisi mikono na kutusaidia katika Idi hii, Idi Udhiya, ambayo tunashukuru alhamdulillah kwa kile ambacho ametuletea, na vile vile tuna waombeni ikhwani fillah, bado tunahitajia msaada kutoka kwenu.
Sisi zetu ni shukurani kwa ajili ya hii hali zetu tulizonazo ni ngumu kusema kweli. Tulianza mbali, lakini tulipofikia tunaona mwangaza. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba jamani, mtusaidie, tuangalie kwa undani sana, maana tuna matatizo ya kila aina katika msikiti wetu.
إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا.